Ndugu wanahabari, katika kipindi hicho cha siku 10 cha operesheni hiyo, pia kulikuwa na ulipaji wa stika za magari ya biashara, na iligundulika kwamba gari nyingi za biashara zilikuwa zinaendeshwa au zinafanya biashara bila ya kulipa ushuru na hatimaye kupata stika maalum zinazowapa ruhusa ya kufanya biashara. Kwa hiyo baadhi ya magari yalikamatwa bila ya kuwa na stika hizo na kutozwa faini na mamlaka ya ZRA. Lakini katika faini hizo jumla ya fedha taslimu milioni 80 zilikusanywa kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, ambapo gari za biashara zilikuwa zinafanya biashara bila ya kuwa na stika. Pia zilikamatwa pikipiki zisizo na nambari za usajili ambazo zimewekwa maeneo mchanganyiko. Pikipiki zisizo na nambari za usajili ambazo nyingine zimewekwa maneno mchanganyiko. Pikipiki unakuta haina namba, lakini inakuwa na maneno pale kwenye kibao chake ambacho kilistahili kuwekwa hiyo namba, kama vile wadudu, mtu kwao na kadhalika. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa ni ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani, ambapo pikipiki ilitakiwa iwe na namba halisi iliyosajiliwa kutoka kwenye mamlaka husika. Badala yake wahusika wakawa wanaweka namba ambazo sio sahihi na kuandika maneno mtu kwao, wadudu, ona hapa na maandishi mengine. Sasa nitoe wito kwa wananchi wote. Jeshi la Polisi linaendelea na operesheni hiyo na tutawakamata wananchi au watu wote wasioheshimu sheria hizo na wanaokwenda kinyume na sheria za usalama barabarani, na hatutokuwa na muhali na kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye tunaona kabisa amefanya matendo ambayo ni kinyume cha sheria za usalama barabarani. Sasa ndugu zangu, nieleze tu kwa sababu sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi na tumeona pale awali kwamba baadhi ya magari yamekuwa yakitumia namba zikiwa na, sina uhakika kama ni vifupisho vya wahusika au mtu ameandika tu kwa kuona kwamba aandike ili ajifurahishe. Sasa mimi niseme tu wale wote wanavunja sheria, na inawezekana wameandika au wameweka vile kwa kuonyesha mapenzi kwa hao walioandika. Lakini mimi niseme ukiandika kwa kuonyesha mapenzi alafu umevunja sheria, wewe hukufanya mapenzi kwa yule mtu ambaye umemwandika pale. Sana sana wewe umefanya kitendo ambacho kinaweza kikaleta udhalilishaji kwa yule uliyemwandika pale.